Mackenzie kuanza kufukuliwa. Aidha, mtu mmoja ameokolewa akiwa hai na maafisa wa DCI wanaamini huenda idadi hiyo ikaongezeka, huku akidokeza kwamba kuna baadhi ya makaburi yenye zaidi ya mwili mmoja. Mwanahabari wetu Kevin Mutai amedunga hema huko Chakama na anatuletea maelezo zaidi.
Shughuli hii ya kufukua miili ya wafu wa dhehebu la Paul Mackenzie ilianza Ijumaa hii mwendo wa adhuhuri. Kulikuwa na jumla ya makaburi 32 yaliyotambuliwa kufikia Alhamisi, na baada ya kuchimbua matatu, miili ya watoto wawili na mwanamke mmoja ilipatikana. Mwili wa mwanamke na mtoto anayeaminika kuwa mwanawe zilipatikana kwenye kaburi moja, huku mwili wa mtoto mwingine anayeaminika kuwa wa umri wa miaka 5 pia ukifukuliwa kutoka kaburi jirani.
It is so emotional to me as a child protector. It is something which has touched my heart. It is not fair for children. Innocent children are forced to fast to die.
Miili ilikuwa imefunikwa kwa blanketi na kuzikwa kwenye makaburi yenye kina cha chini ya futi 2, jamii wanaotafuta wapendwa wao wakizuiliwa kukaribia maeneo ya fukuzi. Shughuli hii aidha inaonekana kulemazwa na idadi ndogo ya wataalamu wanaojumuisha maafisa watatu wa upasuaji wa maiti, wanne kutoka kitengo cha DCI na wenyeji wanaosaidia katika shughuli ya ufukuzi. Kuna nyumba iliyosalia mahame hapa ambapo barua ilipatikana iliyoandikwa na Ndunge, na nikinukuu sehemu ya barua hiyo inasema: "Hakika niombee msamaha kwa watoto wako, maana niliwaahidi nitawapitia kuwaona. Naomba uambie sitaweza, wacha nifanye bidii nionane na wao katika ufalme wa Yesu, hiyo nchi mpya." Mwisho wa nukuu.
Watoto ndo walianza kukufa, wakakuja wasichana, walipo nini kumaliza wasichana wakakuja wazee sasa, kwa sababu wale watoto kama wamenini, mtoto analia hapo, wanamfunga kambaa, wakimfunga kambaa wote wanawafunga kambaa, alafu wanawatengenezea mazizi wanaweka hapo ndani. Sasa anakufa na njaa hapo, anataka maji, anataka nini, hawampatii. Hasa wale wazee ndo wanakula, watoto ndo wanabaki na njaa.
Licha ya hayo, kuna eneo lingine limetambuliwa na kukisiwa kuwa na zaidi ya makaburi 20, ikisemekana bado kuna vijana ambao wanaendelea na maziko katika sehemu tofauti katika msitu huu wa Chakama. Kwa mujibu wa wakazi eneo hili, mazishi yanatambulika kama harusi, hasa wakati huo wa mfungo.
Kuna Mackenzie aliunda vikosi kama vikosi viwili hivi. Kikosi cha kwanza ni cha mazishi, yule ambaye atakuwa amelemelewa akifa azikwe, na kikosi kingine cha security.
Hadi sasa hakuna viongozi kutoka eneo hilo ambao wamefika wala kutoa msaada wowote kwa maafisa wanaoendesha shughuli hiyo. Shughuli hiyo inatarajiwa kuendelea hapo kesho Jumamosi asubuhi. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.
Asante sana Kevin Mutai kwa kufuatilia taarifa.